Watara alfulka mawakhira fihi, utaona alfulk, mijahazi mikubwa mikubwa, mawakhira zaowea, zapigwa na shuari, zaendelea. Utaliona meli chuma kizito chaogelea. Vipi chaliogelea? Mwenyezi Mungu ampa akili binadamu. Wa min ayatihi aljawari fi lbahri kal a'lam, zenye kupita kama majabali. Utaliona meli lilitengezwa meli, ndani yake kuna uwanja mpira, kuna supermarket, kuna maduka, kuna mahoteli. Nyuma miaka 20 tukaonyeshwa meli kubwa likapigwa na wimbi moja tu likazama. Meli hiyo huzama jamani? Ndani yake kuna uwanja mpira, kuna mahoteli, kuna supermarket, kuna nyumba za kulala hazipungui 40. Pigwa na dharba tu mara moja likazama lote meli. Usione dari zile zitu baharini henda na huyo zikatingishwa meli, ukoliona meli limerushwa limepekwa huko, kisha likashuka. Hiyo jahazi wakati mwingine utaona imepanda kama imepanda mlima, upande mpaka juu, mida ishuke. Sasa ni sasa, kwa heri mida pale. Hata idha kuntum fil fulki, mpaka mkiwa nyinyi katika jahazi. Si Qurani nao kuntum nani nyinyi, wajaraina bihim, jahazi ikaenda nao nyinyi ikenda nayo. Ngali tabiri ya Qurani, hakuna wajaraina bikum, la, jahazi ikiondoka huwa ni ghaib, dhamiri ya ghaibi. Ikiko bandarini kuna dhamiri alhadhiri, kuntum mko bandarini, jaraina bihim mkoko baharini. Na jahari na bahari yaenda kwa upepo, tofauti ni upepo. Mwaweza kuondoka mahala tofauti ya nusu saa, wale kuondoka mapema wakapata upepo wakasikilia mapema kabisa, na wewe ukachelewa saa moja, pengine ukaenda ukabisha siku mbili tatu, na upepo ukikuekelea, si wenyewe utabari kwamba yamle, utakwenda kutoka Mombasa hapa asubuhi utaswalia dhuhuri amo bahari wewe. Upepo ukiharibika, tumetoka Ngomeni mpaka Amu siku 4 sisi. Utaondoka asubuhi hapa na utaswali dhuhuri Amu. Sisi tumeondoka Ngomeni mpaka Amu siku 4 bahari. Na ikibisha kutoka Mokowe wale kuiwamu mpaka Amu tuko masaa 4 masaa 5. Na ikinyoka bahari, kusa jahazi haenda kwa upepo, haenda kwa nini? Matasiru sufun illa biguwa sharai, le tanga litoshe na mashini na njia zake, na kuna ule uhodari wa kuipitisha katika bahari. Watara alfulka mawakhira fihi, zaoelea, ziketi shwari, zimeketi ajabu. Na katika uhodari wa jahazi ni kutia nanga, namna ya kuwekelea mawe kuyana kufuma. Mawe ya kia tunaona jahazi zote zimewekelea huko, mawe ya kifuma zote wenyewe zimezunguka. Ukifunga huku na huku yaweza kuvunjika ile jahazi. Na kuyua utie nanga ngapi? Kuna bwana mmoja kwa bahati alikuwa hajui mambo ya bahari kabisa, lakini unazihi na utisho, akaenda kuomba captain. Kakubaliwa captain, kapewa miezi mzima, zikafuatana meli 4 zenda safari kubwa. Mida kukabadilika upepo. Sasa kule mmoja muuliza captain, tutie nanga ngapi? Wale waambia tia nanga 4, tia nanga 3. Ule bwana sio hiyo, tia nanga ngapi? Kabatia zote. Kuna nanga 12 kakazitia zote zile jahazi alizama, ile namba 12 kaokoka, ule sio hiyo ndio kaokoka. Tia zote, hajui hata ni ngapi yeye, tia zote tu basi. Basi bahari ikiekelea, ikipata upepo wa matlai, au ikaenda zake ya homo, au ukiona jahazi imeendelea, na hakuna kitu cha ajabu kama jahazi. Tulijaribu sisi kusanya, Sheikh Abdallah Kadara akakusanya tuso jahazi mpaka 68, na mimi nikakusanya zangu mpaka zikawa 100 na ngapi, na ndugu yangu Sheikh Ahmad Nabhani akakusanya, tukapata zitu karibu ya 128 jahazi yetu ya Kiamu. Na jahazi kilima cha Kiarabu ina la Kiajamu, la Kiiran, jahazi. Jahazi. Ile mingine ni maana yametoka mbali mbali na ziko sampuli nyingi. Tukitaka kueleza jahazi Itakuwa ni kazi mrefu sana. Na jahazi ina uhodari wake, ina maendeleo yake, na huenda kwa upepo tu. Walitabtaghu min fadli, kwa ajili ya bahari ndio mzegee fadhila. Mali mengi huya kwa bahari kuliko ya kwa bara. Miji meli egeshewa hapa Kilindini mikubwa mikubwa, Afrika mzima mashariki unufaika kwa Kilindini. Kumetengezwa bandari ya Amu, lakini watu wa pwani hakuna waliosomeshwa bahari. Watu 4000 watu Waswahili wa bahari wamesoma. Wale Waswahili wenyewe hawana kazi. Wala'allakum tashkurun, na hakika nyinyi mutashukuru. Bahari, ule shairi mmoja wa Kiarabu akana la arkabu albahra akhsha minhu alayya almaatib tinun ana wa huwa maun wa tinu fil ma'i dhaib. Misipandi jahazi huogopa nitaangamia. Mimi ni udongo, jahazi ni maji. Maji hudauka kwa udongo. Na jahazi ukisafiri sasa kuna masala. Je, ukiwa wewe huyewa usikia kutapika, basi Mtume na almaidu fil bahri lahu ajru shahid, mwenye kuyewa tabani utapata ajru shahid. Utaswali namna gani? Utaswali kadri mkinikao. Ikiwa utaweza kuswali kwa kusimama utaswali, huwezi utashikiza jahazi, utashika kamba, huwezi utaswali kwa kuketi. Lakini usiwate swala katika bahari ukana musafiri kafir, musafiri mu'min. Wewe ndio kufa wewe. Wewe musafiri ndio utakufa mbele kuliko ule mtu mjini. Ghafla utasikia gari imepinduka tu, ghafla utasikia gari jahazi imezama, ghafla utasikia ndege watu 300 wote wamekufa. Utakuwa kafiri, utakufa kafiri wewe. Swali kadri al-imkani, usiate swala mahma amkan. Wala watu waswali, taswali peke yangu huona aibu mimi. Mbona hula peke yako huoni aibu? Usile peke yako. Basi kwa sababu haya tutakoma, ili tueleze na masala mengine ukoma sanga. Haya tutakoma inshallah, kwa sababu wengi wako ndani ya makazi.